Majina ni Robert Stanislas Wanjala, nyumbani ni Western side za Bungoma. So nashukuru Mungu, last year nilikuja huku kutafuta kazi, kufanya kibarua, lakini kaanza kuteseka sana kabisa. But hiyo December vile tulikuwa hapa 31st tukivuka mwaka, pastor baba wetu akasema yeye pia aliteseka akapitia kwa mateso ingine, ni yenye alikuwa anaongea nilikuwa nimefikia. Hakika nilikuwa natembea soko nikiokota waru.
Ulikuwa unatembea wapi?
Hapa soko.
Ukifanya nini?
Nikiokota zile waru zimeanguka anguka.
Ufanye nini?
Nienda kupika ukula. Halafu niliokota hizo waru kwa paper bag hizi. Mzee akanisimamisha, akaniuliza, wewe umeokota nini? Nikamwambia nimeokota waru. Ati za kufanyia nini? Nikamwambia naenda kupika. Akasema usirudi hapa tena kuokota, utashikwa. Nikaambia Mungu, kwa nini mimi niliumbwa aje? Nikakuja hapa.
Akakwambia usijaribu kukuja kuokota hapo utashikwa.
Utashikwa.
Okay.
Vile nilikuja hapa, ile pastor ile ulipreach ukaongea, yani nikasema hii pastor ameniona kitu yenye kwa ndani yangu.
Roho wa Mungu yu juu yangu. Na nasikia uzito mkubwa sana nikiwa hapa kwa sababu ni kama roho yangu imevutwa na imeingizwa kwa maisha ya watu. Sasa ninaangalia machungu. Kuna mtu ako hapa anasema hali hii itaendelea mpaka lini? Maisha imekuwa ni ngumu. Nimekuja kuongea na mtu ambaye ako hapa, ambaye anafikiria maisha imefika mwisho. Mungu amenituma. Kama kweli alibadilisha maisha yangu, ako tayari kubadilisha maisha yako.
Mbona nateseka hivi? Na mimi nilimaliza form 4 2016. Na nyumbani niko tu na mama. Nilipata C minor. Nikakosa mtu mwenye anaweza nisaidia. Na hizo vitu nalalia tu. Nikajaribu kutafuta kazi. Mahali penye naenda imeshindikana. Nikasema Mungu wangu, kwani shida iko wapi? Hiyo time yenye nilikuja hapa 31st tukivuka mwaka, pastor akasema hii mwaka yenye tunaingia mwaka kutajirika. Pastor uliniombea hapo ukaniambia, wewe kijana umeteseka muda, lakini kuteseka imeisha. Umeshapata kazi.
Wow. Nikakwambia ulipokuja mbele kwambia kuteseka imeisha. Wow.
Tumeshapata kazi. Haya, nikatoka hapa asubuhi, nikaenda kwa nyumba, hatuna chakula, nikalala. Nilikuwa na brother wangu mwingine, yeye hakuja leo. Nikalala, njaa inaniuma, sina chakula. Sasa nikalala, njaa inaniuma, na nilikuwa nimetuma application kwa kampuni nyingine hapo. Sasa nimelala, huyo brother yangu mwenye niko naye pia ni mdogo, hatuna chakula. Kwa ploti mahali penye tuko hakuna mtu. So nilikuwa nimelala tu, ilikuwa masaa 8. Wakapiga simu. Wakaniambia, Robert uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwa nyumba. Ati kuja hapa Eastmart, ukuja haraka mbio mbio. Nikakimbia mbio, nikasema sasa nani ananiita hapo Eastmart? Kufika hapo ni kijana pia mulia mwenzangu anatoka huko Bungoma. Akaniambia enda andika application kwa kampuni fulani wanakuhitaji, wanahitaji watu. Kuandika hiyo siku tarehe 1 wakaniita, nikapata kazi. Nashukuru Mungu niko na kazi.
Wow. Wow. Piga makofi vizuri jameni, kama unapiga piga vizuri kabisa. Wow.
Dynamic. Our God is a good God.